Nasema nataka kuwaeleza Watanzania kwamba lazima tuwe tunajitolea kusaidia Watanzania wenzetu. Hapa Muhimbili, najua Muhimbili kwa miaka karibu 30 40 iliyopita, na hivi karibuni kulikuwa na siku za nyuma kulikuwa na changamoto ya damu, lakini juzi juzi niliombwa na mabingwa hapa kwamba niwasaidie namna ya kuchangisha damu. Waliniomba mimi kwa ajili kila mwaka mara mbili kupita jumuiya yetu ya Shia Ishnashiri huwa tunachangia damu unit 1000. Kwa ndio maana wanatufahamu kwamba kwa ni wachangiaji. Kwa hiyo nikaona kwamba kule tulishachanga na watu wenyewe wamepungua na huu mechi inakuja kubwa, basi nijaribu kuhamasisha wapenzi wa Simba na Yanga ili waweze kuja kuchangia, na upande wangu zawadi nikaamua kuwapa tiketi. Kwa hiyo niona kwamba nimefanikiwa. Atakayeshinda kesho ashinde, lakini mimi nimeshashinda leo kwa kumaliza hizo uniti 300 za kuweza kuchangia Muhimbili.
Kwa hiyo huu kwako ni ushindi tosha zaidi ya ule wa uwanjani.
Ndio huo unanitosha, maana mazumuni ilikuwa kuwasaidia Watanzania na tumeweza kusaidia, lakini vijana wangu wamenipa moyo zaidi kwamba sio tu Muhimbili, wakaniambia sio tu Muhimbili wana shida, kuna shida mikoani vile vile, labda Mwanza, Bugando kuna shida au Mbeya kuna shida. Kwa hiyo tutaandaa, yeye mwenyewe atajieleza kwamba anaandaa vipi ili hospitali za mikoani vile vile waweze kupata hiyo damu na Watanzania wengine vile vile wapate nafasi ya kuchangia damu vile vile. Kwa hiyo ataeleza yeye. Naitwa Hussein.
Naitwa Hussein Dewji, ni mtoto wake Mzee Azim. Kwanza nataka niwashukuru wote ambao wamekuja leo kutoa damu na jana waliokuja kutoa damu na wale ambao wanatoa damu bila kuja kupata tiketi. Tunakushukuru sana kwa sababu nchi yetu inakuhitaji na uzalendo ni kitu ambacho kinaonekana wakati kuna ugumu na wakati hakuna ugumu. Nakumbuka toka nikiwa mtoto mdogo nimewahi kuja Moi, nilipata matatizo. Nakumbuka mzee alipokuja wamemtibia, na kila siku kila mtu anapokuja nyumbani anasema mzee, uende nje ukachekiwe, na mzee atasema hapana, wabingwa wapo na washaniambia nipo nzima.
Kwa hiyo ninapofanya hii zoezi nafanya kwa niaba ya wote, kwa niaba ya kamati ya amani, kwa niaba ya jumuiya, kwa niaba ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ni kuwawakilisha wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya amani na jumuiya yangu. Nataka Watanzania waelewe kwamba Muhimbili ni hospitali moja nzuri sana Afrika Mashariki kama sio Afrika ya Kati, lakini tunakuwa na imani ndogo tu na hospitali yetu. Mara nyingi huwa watu wakiugua kidogo wanapendelea kukimbilia India, wanaenda wapi, lakini nataka niwahakikishe, mimi mwenyewe mnajua nilipata ajali, lakini nimesimama mbele yenu, nimetibiwa hapa. Kwa hiyo nawasihi Watanzania waje, wasiwe na hofu, hapa ni mahala pake ya kuweza kuwasaidia Watanzania. Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa hii kitengo naijua kabla ya miaka karibu 40. Huyu Dr. Msero ambaye mnamuona kwamba ni mkurugenzi mkuu ndio mtu wa kwanza ambaye nilikutana naye kabla ya miaka 35 40. Na nilikutana naye kivipi wakati yeye alikuwa bado ni dokta wa kawaida tu. Kama wapenzi wa kina Michuzi wataelewa kwamba kulikuwa na timu ya taifa inacheza na timu ya Ghana na Masatu akaumia mguu, alitolewa. Sasa aliambiwa na madokta wote kwamba Masatu hawezi akacheza mpira tena. Lakini kuja Muhimbili hapa nikazungumza naye, kaniambia bana, mimi pamoja sijazoea, lakini nakuhakikishia kwamba huyu mchezaji wako atacheza. Kwa hiyo namjua tokea siku zile. Kwa hiyo tukawa na rafiki kutoka siku hizo, na Mungu akajalia mikono zake kwamba akaweza. Baada ya hapo Masatu akacheza miaka 15 Kwa hiyo mapenzi yangu na Muhimbili hapa sio ya leo, ni ya miaka karibu 35 40.
Na leo tunachofanya hapa ni
Sasa leo tulikuwa wakati na marafiki wakina Dr. Shabani, nataka jana nilieleza kwamba kuna dokta hapa ni kijana bado labda kwenye miaka 40, lakini itawashangaza kwamba ameshapasua yeye peke yake vichwa vya watu 25,000. Kwa mjue kwamba naposema kwamba hapa ndio hospitali bingwa, ni kweli bingwa. Ukishapasua vichwa hata 200 Unajua kichwa kama kiganja la mkono, lakini mtu aliyekuwa anapasua vichwa 25,000 basi mjue kwamba mtu huyo kabobea. Na mimi mwenyewe nilimleta Mwamerikani mmoja hapa, na yeye Mwamerikani akapiga simu akaambia, bwana, huyu dokta alipokufanyia amekufanyia jambo muhimu sana. Kulikuwa na ajali ilitokea kabla ya miaka 10, nilikuwa simjui Shabani. Huyu mtoto alikuwa asafirishwa kwenda Nairobi, mimi wala simjui, wakaniomba msaada. Sasa Nairobi wakaambia msimlete hapa, kuna kijana mmoja anaitwa Shabani, mpelekeni kwake. Kwa hiyo tukamtafuta Shabani, ndio tukamfikira Shabani yuko hapa. Sasa kazi yangu ni kuwasaidia, na nahisi ni kazi yangu kuwafahamisha Watanzania wengine kwamba kitu kikubwa ni kusaidiana, sio kwamba wewe unajua fulani basi unakaa nalo, wewe msaidia. Ndio maana huwa napenda kuwasaidia. Kwa hiyo wakati nilikuwa nazungumza nao juzi juzi, wakaniambia bwana, sisi tuna shida ya damu. Sasa basi mimi nitaangalia namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo wazo likaja, Mungu akaniletea wazo kwamba nitafute mechi ambayo inakuja ili tuweze tukawahamasisha wana Simba na Yanga na vile vile tukawasaidia kuwaponesha wagonjwa ambao wanahitaji damu. Sasa swali lako linarudia tena kidogo kwamba kwa nini Moi peke yake? Sasa baada ya jana kumaliza kuwachangia Moi, kila mtu aliona. Sasa huyu bwana Mseru ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili akanipigia simu akashukuru, lakini akaniambia kwamba wewe unawapendelea Moi. Sasa ndio hospitali yako. Akasema hapa kuna vitengo 4 au 5. Kuna Moi, kuna sijui upande wa meno, kuna upande wa moyo. Kwa hiyo sisi vile upande wa kina mama. Kwa hiyo akasema kwamba wote wanahitaji damu. Nikamuuliza mahitaji yako, akasema unit 1000 kwa mwezi. Kwa basi sitazungumza sasa hivi, lakini Mungu akijalia tutaweza kuchanga hiyo unit 1000 kila mwezi. Sio kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga, ingawa itakuwa ni kupitia Simba na Yanga, lakini vile vile damu haihitajiki Muhimbili peke yake. Damu inahitajika Mwanza, inahitajika Mbeya, inahitajika Arusha. Kwa hiyo mpango huu nitakaa na madokta ili tuweze tukawa na siku zingine tunachangia hapa, siku zingine tunachangia Mwanza, siku nyingine tunachangia Arusha. Sasa kwa bahati nzuri na vijana wangu ambayo wananisaidia. Sasa upande wa kazi yangu vijana wanashika, na wao huwa wananiambia kwamba na baba, wewe sasa kazi yako ni kuwasaidia sisi, tunakusaidia wewe, wewe wasaidie watu wengine. Kwa hiyo nitapenda kumtambulisha Bwana Huseni ambaye ataweza vile vile, ambaye ameniambia, amenipa wazo hilo la kuweza kuwa hili jambo liwe endelevu kila mwezi, sio wakati Simba na Yanga wanacheza. Maana Simba na Yanga wanacheza mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunataka, na damu inahitajika kila siku. Kwa hiyo tutafanya mpango ambayo damu ipatikane kila siku. Nataka waziri ajue tu kwamba kazi zake zingine sisi tutakuwa tunaweza kumfanyia kwa kuthamini mchango wa serikali, hasa wa Mheshimiwa Rais, kununua vifaa vya gharama kubwa, lakini hizo vifaa haviwezi vikasaidia kama hakuna damu. Kwa hiyo tunathamini mchango wake na sisi tutamsaidia kwa upande wetu tunavyoweza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.